Hiki kimeanzishwa tangu 2006. Nahudumia watoto wa aina zote, watoto waliofiwa na wazazi wao na watoto ambao wanakumbana na changamoto mbalimbali katika huko mitaani, kushirikiana na ustawi wa jamii na polisi dawati la jinsia, hususan na watoto baadhi yao wanakumbana na changamoto za ukatili wa kijinsia wapo pia katika kituo hichi.
Watoto wetu wazuri ambao mko kwenye kituo hiki, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja, meneja wa mkoa na mlezi wa kituo. Kwanza ninayo furaha kutembelea kituo chako cha Rahman. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini nikiwatizama watoto naona wana furaha na wako tayari kutupokea. Sisi tunatoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, inaitwa TRA. Hamjawahi kuisikia TRA? Leo tumekuja kwa sababu mwezi wa 12 ni mwezi wa kuwashukuru walipa kodi, lakini na mwezi wa kuja kuwasikiliza walipa kodi. Sasa wakati tunawashukuru walipa kodi, pia tunarudisha kidogo kwa jamii, na jamii ambayo tunarudisha ni kushukuru manager kwa kuamua leo kuja hapa. Tumekuja kurudisha kwenye kituo cha Rahman Orphanage Center. Tunarudisha ili tukiwakumbusha walipa kodi wengine kwamba kwanza tunakupongeza kwa kuwatunza, lakini wewe unaisaidia serikali. Hili ni jukumu la serikali kufanya, na ili serikali ifanye ni lazima watu walipe kodi. Kama kila mmoja atalipa kodi, serikali itakuwa na uwezo sasa wa kuhudumia hata watoto walio katika mazingira magumu. Kwa hiyo tumekuja kuleta kidogo, ikiwa ni ishara ya kuwashukuru walipa kodi, lakini ishara ya kuwakumbusha na wale wengine wachache ambao walipi kodi, sasa walipe kodi ili serikali iwe na uwezo mkubwa wa kuwahudumia hawa watoto, lakini na kusaidia makundi mengine. Na nyie watoto, nimesema TRA ni taasisi ya kukusanya pesa za nchi. Na nyie si mnasoma? Mnatamani siku moja mfanye kazi TRA? Wangapi wanatamani wafanye kazi TRA? Wote. Sasa hauji mpaka ufaulu. Ukiwa wa mwisho hauwezi kufanya kazi TRA. Niwatake mkazane kusoma, mama si wanasoma hapo? Msome kwa bidii, mfaulu vizuri, baadaye na nyie mje mfanye kazi TRA, muisaidie nchi. Nawapenda sana TRA, tunawapenda. Mkazane kusoma na nyie siku moja mtafanya kazi TRA. Lakini na nyie, nani anamfahamu Dr. Samia Suluhu Hassan? Usiseme wote, sema mimi. Nani amseme aniambie ni nani?
Amesema nataka umsalimie kidogo kaka huyu.
Dr. Samia ni nani? Na nyie mnataka kuwa kama yeye? Hamwezi kuwa kwa ndio mpaka msome, mpambane. Sawa? Haya, mnasema mnataka kumsalimia? Mnasemaje?
Amesema umsalimie kaka huyu kidogo.
Hebu msalimieni niwasikie.
Ongea.
Pongezi kwa kweli wanatupenda, waloacha kazi safari wakaienda, tena kwa mapenzi kila pande tukaenda, tena kwa mapenzi kila pande tutaenda. Mama mlezi, mama Abdallah, kwa
Asanteni sana.
Juma Mwenda kwa hichi kitendo alichokifanya siku ya leo hakijawahi kupatikana, ni mara yetu ya kwanza kutembelewa na TRA. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa yeye kuwahamasisha viongozi na wafanyakazi wake mpaka wakafanikisha jambo kubwa kama hili la kuwatembelea watoto, ambapo leo watoto wetu wana furaha kubwa kuona wageni wengi kama hivi kwa siku ya leo. Kweli tunashukuru sana kamishina wetu, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo na akudumishe katika kazi yako na akupe mwisho mwema.